Muulizaji anasema, nimeuliza kuhusu zakat al-mal, nimesikia kuwa ukimiliki pounds 100 unatakiwa kuzitolea zakaa paundi 2.5. Sasa swali, pesa tunapewa na serikali za matumizi, naweka kila nikipata akiba, je, nahitajika pia kuzitolea zakaa? Jawabu, kwanza zakaa ni wajib, kwa hivyo huwezi kuuliza kwamba nahitajika, bali mngesema nawajibika kuzitolea zakaa, kwa sababu hili si jambo la khiari. Zakaa kwa mtu ambaye anamiliki kiwango kinachopasa kutolewa zakaa ni wajibu. Sasa hivyo ulivyosikia kwamba katika paundi 100 unatoa paundi 2.5 ni zakaa, hicho ni kiwango cha kutoa zakaa, kwa maana asilimia ngapi unatoa. Ndio umeambiwa katika kila 100 utoe 2.5. Lakini zakaa ina masharti ndiyo iwajibike, na moja katika masharti yake ni mtu kumiliki nisab, na nisabu ndo kiwango cha chini kabisa au cha mwanzo ambacho kinawajibika kutolewa zakaa. Hichi kwa thamani ya sasa ni thamani ya gramu 85 za dhahabu. Ikiwa mtu anamiliki pesa ambazo ni sawa na thamani ya gramu 85 za dhahabu, basi kiwango hicho cha pesa kama kitapitiwa na mwaka mzima kwa miezi ya mwandamo bila kupungua kadri hiyo, ndicho ambacho kinawajibika kutolewa zakaa. Ama mwenye kumiliki pauni 100 au 200 au 300 au 400 au 500, hizi bado hazijafikia nisabu. Kwa hivyo angalia huko uliko, gramu 85 za dhahabu thamani yake ni kiasi gani kwa pounds, ndio utajua kiwango cha chini kabisa ambacho ukikimiliki ndio utawajibika kukitolea zakaa kama kitapitiwa na mwaka mzima kwa miezi ya miandamo, yani miezi ya Kiarabu. Hapo ndio itakuwa panapatikana masharti mawili kati ya masharti ya zakaa, na la tatu ni kwamba iwe ni milki yako wewe mwenyewe ndio utawajibika kuitolea zakaa baada ya kutumia mwaka mzima bila ya kupungua kiwango hicho. Sasa kadri ya kutoa ndio hiyo ulioambiwa kwamba katika kila 100 unatoa 2.5, lakini sio kwamba ukimiliki pauni 100 tu unatoa 2.5, la, mpaka itimie hiyo nisabu. Kama nilivyosema, thamani ya gramu 85 za dhahabu huko uliko kiasi gani, utauliza ni pauni ngapi, kama ni 800 au 900 au itavyokuwa, hizo ndio ambazo kama zitapitiwa na mwaka mzima utatoa katika kila 100 2.5. Na hesabu rahisi kama tulivyowahi kusema hapo kabla vile vile ni kwamba ugawe kwa 40, yani pesa zako zote mara zimeshatimia nisabu na kupitiwa na mwaka, zigawe kwa 40, utakachopata ndiyo zaka inayokuwajibikia kutoa. Na hiyo ndo sawa sana 2.5 katika 100, lakini hii ni rahisi zaidi kihisabu, na ndivyo ilivyokuwa ikiitwa hapo zamani. Ilikuwa ikiambiwa ni rubu al-ushri, yani ni moja katika 40 katika mali ndio unatolea zaka. Wallahu aalam.